Ni mambo ya ugatuzi. Ugatuzi tuliweka katika katiba hii yetu ya 2010, lakini hii ugatuzi haijafanya kazi vile tulikuwa tunataka. Lengo ya ugatuzi ni kuona kama huduma mingi ya hapa chini inatekelezwa na serikali ya counties. Lakini sisi tulisema ati ile kitu inaitwa provincial administration haitachukua nafasi ya ugatuzi. Lakini naona sasa watu wanazidi kuimarisha provincial administration na ugatuzi inasheta sheta. Manake kuna huduma zingine ambayo imegatuliwa kikatiba, lakini pesa haitoki juu kuja hapa chini. Kwa mfano upande wa matibabu, naona kumeathirika, kuna shida. Mambo ya SHA vile vile haijatekelezwa vizuri, watu tunakuwa na shida mingi zaidi. Tunataka kuona kama yale yote yamerekebishwa. Upande ya elimu vile vile kuna shida. Kwa upande wa wanafunzi wa chuo kikuu kuna shida, hata hapo chini shule za msingi kuna na shida mingi zaidi. Lakini tunataka ugatuzi, pesa ikuje chini ya kutosha. Hata kwa upande wa miundo msingi pesa yaweze kuletwa hapa chini ya kutosha, ili huduma inaweza kufanyika na kupitia kwa serikali ya counties. Alafu mambo mengine ni mambo ya utawala kwa jumla. Watu kutekwa nyara, vijana wanashikwa ovyo ovyo, wanapelekwa vizuizini mahali ambayo haijulikani, wanateswa huko, wengine wanauawa. Hayo ni maneno ambayo hatutaki kuona katika taifa letu, mpaka yale yakome kabisa. Hatutaki kuona kama yale yanafanyika katika taifa letu. Kwa hivyo tuko na mambo mengi ambayo tunataka kuona kama imeboreshwa, na ndio sababu sisi tunafanya ushauri ili tukubaliane. Kama tukubaliana, kuna masharti ambayo sisi tutaweka ili tuendelee mbele. Sasa hawa wanachama wa chungwa wa hapa Mombasa wameamua wakanipatia mimi fursa niendelee na mambo ya kufanya consultation. Wameniunga mkono. Kwa hiyo mimi natoa shukrani sana kwao. Asanteni sana.